E Yawe, makambo eswi motema boye papa, motema pasi. Me naza na confiance na yo Seigneur. Expression ya confiance na nga eza poème oyo nasaleli yo. Poème.
Yawe oyo eswisaka motema, esimbisaka moto, etelisi miso, eza baspécialité na yo. Ate ematisinga tension, ebelisinga estomac, nakobanga te, na lola Yawe nanga azali. Ata natangisi mai na miso, espoir esilinga na se, namata na ngomba, na lola solution ezali. Ata natangisi mpinzoli na chambre nga moko, tika nafukama na sekele, Nzambe akoyoka ngai, akoyoka ngai, akoyoka ngai. Ata bakangi batelefone, baboyi kotanga ta texto, baboyi koyambanga, lisungi ekouta na lola. Na vie na nga Nzambe secours, aboya vie ya cycle court.
Let us start our event today. I wish to have an interpreter who could help us because I don't know if my friend you can help me. I'm gonna talk in Swahili and you're gonna talk in English. Anyway, we planned to be with an interpreter today, but he lives in Kalamazoo. But unfortunately, he just called us right now if he's not gonna be with us today. So we are so sorry for that. Yeah. Tulikuwa tunatakiwa tuwe na interpreter, lakini kwa bahati mbaya ni ndugu yetu Ibe, lakini kwa bahati mbaya ametupigia kwamba hatakuwepo. Kuko volunteer mwenyewe anaweza kutusaidia. Mimi nikiongea Kiswahili anaongea Kiingereza. Na kuko hapa tuko na dada yetu Roda anaweza kusaidia mama hapa Kafi Keti atamsaidia kuinterpret pale. Nilikuwa nahitaji hata kama kungilikuwa mwanafunzi mwingine mwenye angelikala pale asaidie bandugu yetu kwa ajili ya kuwainterpret. Mama unajitolea? Jamani, tujitahidi wanafunzi, ndio kitu tuko nasema hiki. Kama sisi tuko nafanya hivi, hatufanyi hivi kwa juu yetu, tunafanya ni kwa juu yenu. Kwa kweli mtutoe aibu, ndio jambo la muhimu sana. Merci sana mama, Mungu akubariki. Ya, ni jambo la muhimu sana. Okay, event yetu itaenda hivi, itakuwa na 1 hour. Unaweza weka kiti yako hapo katikati hapo. Ikalia hapo katikati hapo. Yeah, ikalia hapo. Okay. Event yetu iko na 1 hour. Na katika hii event ya 1 hour tutakuwa tuna mambo machache kama tunaweza tukawaambia nayo. Tutakuwa na ufungulivu kwa maombi kutoka kwa Reverend Pastor Mlala Tawimbo wa Bioko. Baada ya hapo tutakuwa na presentation. Na baada ya hapo tutakuwa na kaspeech kadogo. Na baada ya hapo tutakuwa na zoezi ya kugawa gift kwa kila mmoja. Na baada ya hapo tutakuwa na chakula ambacho tutachangia kwa pamoja. Ya, hii ni Uwezo Swahili Community.
Tuko na furaha sana kwa kuwa leo hapa katika nyumba ya Heaven League. Katika historia ni kwamba ilikuwa tariki 18 ya mwezi wa kwanza kama hivi jinsi tuko leo mwezi 2022, tulienda kupokelewa na Heaven League kwa kuweza kutusaidia. Safari hii kweli haikukuwa nyepesi, ilihitajika mpaka kuwe mtu mwenye anaweza kutusaidia. Na ndio maana tulipata hawa wandugu zetu ambao ni Heaven League, ambao ni shirika ambao nayo linatumika kwa ajili ya kusaidia watu, na ndio maana ikajitoa ili kwamba iweze kutusaidia. Hivyo basi nitasoma ka speech kadogo haka. Mbele ya kusoma nimwalike mchungaji aende kutufungulia kipindi chetu kwa maombi. Karibu mchungaji. Kwa asili yetu sie tunashusha vichwa chini kama tuko tunaomba Mungu. Karibu baba.
Haya basi tuombe. Baba, katika jina lako tukufu, Mungu wetu, wewe unastahili, unastahili kwa sababu wewe unatupenda, unatujali. Ulijua siku ya leo tutakuwa mahali hapa, tutakusanyika pamoja na wanyoli wetu, ndugu zetu ambao umewakwenda kuwaweka kuwa baraka kwetu na sisi kuwa baraka kwao. Kwa hiyo sasa, Mungu, tunakuhitaji ya kwamba uwe pamoja nasi mahali hapa. Tunakualika Roho Mtakatifu atuongoze, yaani amiliki kila chochote ambacho Bwana kitakwenda kutendeka mahali hapa. Tunafukuza kila njia mbaya, mawazo mapotovu ya ulimwengu shetani yasipate nafasi mahali hapa. Asante Bwana kwa sababu utamiliki akili zetu na fahamu zetu. Kwa hiyo basi tuna imani, tuna matumaini ya kwamba mahali hapa utaanza pamoja nasi na utakwenda kumaliza pamoja nasi kwa utukufu wa jina la Yesu. Tunakwenda kuomba, amena.
Asante sana. Tunaweza kupiga makofi kwa ajili ya mchungaji. Mungu ambariki sana. Ya pili ni kusema presentation yenye tuko nayo, tunataka tutambulishe kwanza staff ya Heaven League na tuoneshe gisi walienda kutusaidia. Kwa kuwatambulisha, tuseme tu kama Kaira iko pamoja na sisi, anaweza kupepea watu wamjue yeye ndio president wa hapa. Huyu hapa ndio mama president wa hii nyumba yote yenye tuko nayo hapa.
Okay.
Kwa hiyo pamoja na hivyo tuko na Dr. Johnson, anaweza naye kusimama naye mumuone ili kwamba apepee tu mkutano pamoja na sisi.
Hello.
Asante sana. Haiko tu hivyo, tuko na manager wetu, sijui kama iko pamoja na si hapa, naona ametoka nje hapo. Manager ndio mwenyewe anaangalia na manage hii mambo yote ya hii. Haiko hapa, anatoka nje kidogo. Trash anatoka nje, mwingine muona. Ya pamoja na hivyo tuko na kaka yetu hapa, naye ni mwingine mwenye banasaidiana na ndugu Dr. Johnson, naye angesimama naye ili kwamba apepee. Asante. Pamoja na hivyo nyuma yangu huku kuko mtu naye ambaye yuko huku anaitwa Kafi. Kafi ni mtu mwenye anatusaidia sana kutuconnect na city ya Battle Creek kwa ajili ya kupata mashamba ama garden, na pamoja na hivyo tu hata na vitu vingi vingi. Ukiwa na swali yoyote, tunafungua mlango kwa ajili ya huyu mama ili uweze kumuona, mtaongea naye na atakusaidia sana. Kafi anaweza kusimama pembeni mkutano. Na bila kuweza kuchoka, ningiliweza kuwakumbusha hapa tena, tuko na mtu naye mwingine ambaye hayuko hapa, anaitwa kwa jina ya Keri. Keri kama angelikuwa hapa mngelimuona. Keri ni mtu wetu wa muhimu sana. Kama tunafikia kwa hapa, Keri ndo ametuconnect pamoja na Kaira, Keri ndo ametuconnect pamoja na staff yote ya Urban League, lakini kwa bahati mbaya haiko pamoja na sisi. Lakini tumpigie makofi hata kama haiko.
Na tulikuwa na mwingine tulikuwa na mwalika ni Kim. Kim ni mwalimu ambaye anahusika na masomo ya watu wakubwa, lakini yeye naye haiko, tunaweza mpigia makofi naye. Kwa hivyo nende kumalizia kusoma hii speech ambayo tunampatia Kaira kwa siku ya leo. Speech inasema hivi, ninaisoma lugha ya Kiingereza, baadaye nitaisoma kwa kifupi mu lugha ya Kiswahili. Uwezo Swahili Community, subject appreciation letter for Urban League staff. Dear President Kaira Wallens, it is my honor and my pleasure to inform you that the Uwezo Swahili community has been impressed with your performance in 1 year of helping, assisting, loving, and guiding our community in the right way and integrity. You have helped us a lot by giving your extra time with your board members to support our journey to success. Dear President Kaira and Mr. Kerry Whitfield and all the Urban League staff, on behalf of Uwezo Swahili Community Battle Creek, I wish to say thank you, thank you, thank you. You have done great and historic things for our community when another communities remaining silent. Without the support that you have offered us in many forms, our community would not be successes that they are today. The office and training provided to our resource navigator are a direct result of the support that you have provided. We are proud of the fact that this community makes our students more successful in school, more excited about future career, better prepared to enter the naturalizations, better works for their future employees, and better access to the resource opportunities. We are proud that we are able to do our work in the city of Battle Creek, Calhoun County, and the state of Michigan, and for the support in the helping us to successful. My community member expressed their deep appreciation to Mr. Kerry Whitfield, Kim Goss, Kathy, Jack Grove, Dr. L. Johnson, and other also. As one of our business partners, we need Urban League staff, their support now more than ever before. As always, thank you for your continued support of our community and our programs. I hope you will be able to be a part of this effort, improve one of our community's most vulnerable assets. I look forward to any answering any suggestion you may have. Humbly submitted, Uwezo Swahili Community. Thank you so much. Nikisoma kwa lugha ya Kiswahili, kwa niaba ya Uwezo Swahili Community, tunakwenda kuchukua nafasi ya kushukuru sana shirika la Urban League kwa kutuwezesha, kutusaidia na kutuunga mkono kwa ajili ya ustahimilivu wetu ndani ya mji wa Battle Creek. Zaidi ya yote, kumshukuru sana ndugu yetu President Kaira pamoja na ndugu Kerry Whitfield na vile vile hata na staff yote ya Urban League. Na kwa niaba ya Uwezo Swahili Community tunayo kila sababu ya kusema asante, asante na asante sana, kwa maana mumefanya kitu kenye kiko historique mu maisha yetu kiasi kwamba inawafanya watu wengine kukaa kimya. Hatutanyamaza kusema asante.
Hatutanyamaza kusema asante. Community yetu hapa inaendelea kufanyikisha kwa ajili ya msaada wa mchango wenu ambao mnaendelea kutoa kwetu. Mchango huo unatufanya ili kwamba sisi tuweze kufanyikisha kama vile wanafunzi wetu kuandikwa shuleni. Vile vile tunaendelea kufanyikisha kupata makazi. Vile vile tunaendelea katika hatua ya kukua ndani ya maisha ya ustamilivu hapa mumuji wa Battle Creek. Haiko hivyo tu, pia na kuandaa hata makazi kwa siku zijao kwa ajili yetu na kizazi chetu pia. Na hivyo tunaenda kushukuru sio tu kwa Battle Creek, pia kwa Calhoun County na pia kwa state yote ya Michigan kwa ajili ya mafanikio yetu hapa tuliko. Hivyo tunaenda kutoa kabisa shukurani za ndani ya moyo kwa ndugu yetu Kerry Whitfield, Kim Goss, Kathy, Jack, Dr. L. Johnson na wengine wote ambao wanajitoa kwa ajili ya kuweza kuwa washirika wetu. Hivyo tunaenda kusema asante kwa Heavenly League kwa ajili ya sapota yao ambao wanatusapoti. Na hivyo tunaendelea tena kutoa shukurani kwa ajili ya programu zote ambazo mlienda kujitoa nazo ili kutuwezesha. Vile vile hatutanyamaza kusema asante, na tunatumaini kwamba tutajibu kila swali yoyote munaweza kuwa nayo kwa ajili yetu. Asante sana. Hii speech tutaomba mtu mmoja atatugawia hayo kwa watu. Tapatia mchungaji na tapatia wale wageni wetu waalikwa. Gawia hao watu na mpatie mchungaji speech, papatie wageni waalikwa. Bo. Na pamoja na hivyo programu yetu inafuatisha hapa. Baada ya hivyo tutaenda kupata gifts. Na hizo gifts kama utaratibu ulivyo tutausikia kutoka kwa ndugu yetu mzee wetu Papa Alexi atatuambia gisi gani gift tutaenda kuzigawa, na baada ya gift tutaalika watu washerekee kupitia chakula. Karibu mzee.
Wana community, jambo kwa wote. Jambo. Wageni wetu jambo na karibu. Tunakwenda kutoa program ambayo tutakwenda kugawa gifti zetu. Program za gifti zetu tunagawa kama vile tulivyo mafamilia. Kila familia itapata envelope yake na gifti zao zimo humo ndani. Kwa wale ambao hawakupata nafasi ya kufika, ambao wengi wamenipigia simu kwamba wamechoka, wametumika usiku, hawatapata nafasi ya kuja, wamelala. Itabidi utaratibu utachukuliwa kwa msimamiaji wa anayehusika na mambo ya ugawaji ya gifti, atawachungia na atawapelekea manyumbani. Kwa hiyo tutaanza na wageni, bwana mgawaji utaanza na wageni, kisha wageni tutakwenda sasa na wanamemba wetu, kila mtu kwa familia anampa gift. Asante sana. Karibu.
First off, I just want to say thank you all so much for having this event and showing not only my staff, but the NAACP with Mr. Whitfield, Kathy Antea, and others who have helped your community and really showing your appreciation.
Kitu cha kwanza ni washukuru sana nyie wote kwa ajili ya hii event ambayo mnaenda kuonesha kwa siku ya leo, na zaidi kwa ajili ya kuweza kunisimamisha mimi pamoja na staff yangu na Kati hapa na wengine wote Kai, pamoja na Keri na wengine, lakini nawashukuru tu kwa haya yote ambayo mmefanya.
I I can personally say that I have enjoyed getting to know everybody that worked in the office and really learning and seeing the love and the connection within your community.
Ya kwanza mimi kweli kipekee nimeenda kujifunza sana kutokana na watu ambao walitumika hapa ndani ya staff yetu hii humu ofisi, na tukaenda kujifunza kulingana na jinsi gani mnaweza kuwa watu wa muhimu kwetu na kusoma mila mpya kutoka kwenu.
Yeah, I absolutely wish you all well and nothing but the best as you continue to uplift and empower your community. And I want to say lastly that even though you're not physically here with us anymore, we still welcome you with open arms and we love you.
Thank you so much. Kia mwisho anasema ni kuenda kushukuru kwa gisi tulienda kutumika kwa pamoja, na zaidi kwa gisi community yetu gisi endelea kuinuka, lakini pamoja na hivyo anatutakia mema kwa yote ambayo tutakwenda kuyafanya, na anafungua milango yake kwa ajili ya kuendelea kutukaribisha, ili kwa yote ambayo tunaweza kuwa nalo tunahitaji msaada kwake, tuje atatusaidia.
Amen.
Yeah, okay. Thank you so much. Yeah, anaenda kushukuru, kwa hiyo tunashukuru sana. Doctor. Yeah.
Yes.
Ndio.
So I want to, first of all, expose my brother
Ya kwanza napenda kwanza kuwaambia kuhusu ndugu yangu huyu hapa.
because he promised to bring me some clothes and I have not received them yet.
Kitu kimoja kenye aliniambia ataniletea nguo lakini sijaipata hiyo nguo. I'm so sorry.
Yes.
Anaomba nguo ya Kiafrika angalau anavala kwa ajili ya kukumbuka. Huyu mtu yeye ni wasili kabisa. Anapenda kurudia kwetu huyu.
Okay.
I am really happy to be here with you all.
Mimi nina furaha sana kuwa pamoja na nyinyi leo.
One thing that I really love
Kitu kimoja ambacho mimi ninaendelea sana kukipenda
is that you guys are our brothers and sisters,
ni kwa sababu ya ushirika wenu ambao muko nao wa kindugu, hamwachani.
and you guys know your culture.
Na zaidi kitu kimoja ambacho tunaenda kuwafurahia sana, munajua mila na desturi yenu.
You know the language, you know the tradition.
Munajua lugha, munajua mila.
And it's a privilege for me to get that experience here because I don't have it.
Na hiyo ni kwa nafasi yangu na mimi kwenda kujifunza kupitia mweye.
So any opportunity you guys have to share that with me,
Na kama kuko fursa yoyote nyinyi wa ndugu zangu ambao mnaweza mkapendelea tugau kwa pamoja, kwa kweli ninaifurahia na ninawakaribisha.
I want that. The second thing is,
Na kitu cha pili ni kwamba
my brother
huyu ndugu yangu huyu
promised to take me to Congo.
aliniahidi kwamba atanibeba Kongo.
We were supposed to go last September,
Kwa kweli alikuwa anatazamia kwamba nibebe mwaka jana, lakini hakunibeba.
but he didn't take me. So I give him one more year.
Tena namupa tena nafasi ingine mwaka umoya.
I'm going too.
Na mwingine iko pale anatamani naye aende.
You guys heard that, right? You heard that.
Yeah.
You heard that. So 2023,
Kwa hiyo 2023
if all the logistics works right for my brother,
kwa kila lolote lile ambalo linaendana na kiserikali, maanake walali, ndugu yangu Zawadi, dada yetu Kaira na mie na hata mwingine mwenye anaweza kuwa hapa, tuko tayari kwenda nanyi Kongo.
Zawadi, Miss Kyra, and I, maybe others, but we're going to Congo.
Tupige makofi kwa ajili ya ile kitu jamani. Unajua Waisraeli sasa walienda walitokaga na kwato, na si hatutasaulika kwato.
The last thing I'm going to say, no, I'm going to say something else.
Na kitu kia mwisho mimi nitaenda kugusia ingine tena, sitamaliza kwa juu nasikia raha kwangu mwenyewe.
You did not bring me any of this food while you were here.
Kitu kia ajabu, we mama, wakati tulikuwa na wewe hapa haujaniletea chakula nzuri kama hii yenyewe unailetea leo.
1 year,
Mwaka wote tumemaliza naye, hakuna mpunga unaniletea, hakuna hata mandizi ya mzuri yenyewe unaniletea Hivi.
no rice and no plantain. And everybody that knows me
Na kila mmoja mwenye ananijua
knows that those are my two favorite foods.
kwa kweli amujui kama njo chakula yangu mimi napendaga hii.
When I'm in South America,
Na wakati mimi nilikuwa ninapoenda huko South America juu ni missionary huko mangambo za huko chini, kila wakati ninapokuwa kule mimi nakula mchele na ninakula na hizi ndizi hapa.
every single day, I eat rice and plantain. But I forgive you.
Lakini nakusamea dada kwa jua kunisaidia
Okay, the last thing is,
Na kitu kia mwisho kenye nitaenda ongea,
I need you all to promise me something.
kwa kweli ningiliwaomba nyinyi wote muniahidi kitu kimoja.
Do you promise?
Eske munawezaga kuahidi?
Do you promise?
Munakuwa mnaahidi?
Ndio.
Okay. On the third Sunday of this month,
Kwa wiki ya kwanza ya hii mwezi
we're having an Afro Heritage Celebration.
bako na sherehe Afro, manake umoja wa Waafrika wote batakuwa na sherehe ya kuweza kucelebrate.
And I need you all to bring your entire community,
Na hivyo nilikuwa ninaomba jamani, munisaidie mwe wote mukuye.
your language, your music, your worship, everything,
Zaidi ya yote mukuye kwa gisi munakuwa mnaabudu Mungu wenu kwa lugha yenu, ile lugha yenu, hapana kwa lugha ya Kiingereza.
and share with us.
Na kwa kila yoyote lile mnajua, mukuye nayo, mugawe pamoja na siye.
Is that a promise?
Evo, eske ni ahadi munaweza kuikubali kuifanya?
Ndio.
We can talk with, yeah. They said yes. And we are with
Okay, God.
Kasema ndio,
Pastor here.
Yes.
Pastor is with us and he can talk.
yeah, aseme tarehe.
You said which dates?
The third Sunday. I don't have my phone. I think it's the 19th.
Hold on.
Oh.
In February.
You don't know. Yeah, you don't know. You don't know.
February 19th
Anasema tariki 19 ya mwezi wa pili
at 3 p.m.
na saa 9 ya jioni.
No, it's not a good time?
Yeah, which date? Which day?
19th.
That's a Sunday.
A Sunday.
Sunday. Ni siku ya mzuri kwa kweli kama mnaweza kujisikia na watu kama wanajitoa hivi hatujui ni sababu gani. Kitu kimoja mimi nitapenda niseme tu mkiswahili ni kusema kama munaweza kuya huku kumbe mnakia kuwalopoa wenzenu wewe walikuwa mshima mwezi mkajua. Baisha sema wanapenda wasikie nyimbo ya lugha yenu na waone mila na desturi yenu mubaletee nayo. Kama munafurahia na kama munasema mtaweza kuwa, jamani mko batu hapa mnaweza mkasema ili kwamba waende na ukweli. Jua hapa wapendai kudanganya, wanapenda ukweli na ni ukweli. Mnasema je?
Tutaparticipe sisi.
Ha?
Tutaparticipe.
Yaani nafasi ni wapi na saa?
Anasema saa ni saa 9 mchana.
Saa 9.
Na where?
I just sent you the flyer, so you have it in your text message.
Okay, atasukuma hii adrese kwa kila mmoja. Maana akitusukumia sie tunasukuma kwa ile nafasi ya mnajulia habari yenu.
Okay.
Kwa hiyo mnampromettre je promise yake?
Nadhani watu wanasema watakuwa tayari.
Ah?
Mnasemaje? Watu
We are ready.
wamoja wanasema, wengine
Ah, yes.
Okay.
Thank you so much.
Eh? He got a question. Do you want to bring our food?
Well, we're not having food that day.
Yep.
Just music, preaching, and prayer.
Mule hamutakuwa chakula ya kimwili, muna chakula ya kiroho, manake kuhubiri, kuimba na kuweza kumuomba Mungu. Ndio vitu vitatu tu. So kama tukiangalia sisi wote ndio bibi natujenga. Naamini tushikamane hapa tuone jinsi gani tutawasupport hawa watu.
iko mzuri.
Yes.
Iko sawa.
Yes?
Yes, we are honest.
Thank you.
Welcome.
God bless you.
Okay.
And my privilege and my honor to work with your community.
Ni furaha yangu sana kuwa pamoja na nyinyi na kutumika pamoja na community yetu.
Thanks to Zawadi, Mbuto, and Rhoda,
Asante sana kwa ndugu Zawadi Mbuto pamoja na dada Roda.
I have learned much about your community,
Kwa kweli kupitia nyinyi nimejifunza vitu vingi kupitia community yenu.
and I have been Privileged, Ellie, to have tasted some of Rhoda's home cooking.
Na hiyo kabisa niko na privilege kama gisi ndugu nani dokta alisema pale, yeye ashafika kwake na kapata hata na ile chakula. Yeah.
Yeah. It has also been much fun working with Mbuto and the other farmers, learning about growing your food.
Yeah, na hiyo tena ninaenda kutoa tena shukurani kwa maana nimetumika na ndugu Mbuto kwa ajili ya kuweza kuwatafutia mambo ya mashamba hapa city ya Battle Creek.
I hope to continue friendships with you all.
Na hivi nina matumaini kwamba tutaendelea na ushirika pamoja na mweye.
And I am here to assist as you need. If you need something, I am happy to help with that.
Na hivyo nitakuwa hapa kwa ajili ya kuweza kusaidia.
Thank you.
Ikiwa mnahitaji lolote, niko tayari kwa ajili ya kuweza kuwasaidia. Asante sana.
Asante.
Thank you. Tupige makofi kwa ajili ya huyu.
Piga makofi.
Bwana apewe sifa.
Ya, na mimi nashukuru sana
On behalf of all women, she want to thank.
kwanza kwa kukutana sisi wote hapa, ni furaha yetu sana.
She want to thank to be together today. Is a joy for us.
Na tunashukuru tena sana kwa kutupokea.
And again, I'm gonna repeat again. We are thankful to welcome us here in your office, please.
Ya, tulikala pamoja na mwe vizuri sana,
I know we have taken a lot of time with you. We live better without any problem with you.
mlitutendea mema sana.
You did the better things and the wonderful things for us.
Ndio maana nasimama kama vile akina mama hapa kwa kuwashukuru nyinyi wote.
And that's why, on behalf of all women, I want to say thank you, thank you, thank you.
Asante.
Thank you.
Sisi tunatanguliza. Bwana Yesu asifiwe.
We always say that, praise Lord, praise Lord, praise Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Sawa. Kwa kweli nadhani sisi tunashukuru sana.
Yeah.
Sisi ndio ambao tunashukuru sana zaidi
We as the Uwezo Swahili community, we are the one who are thankful. We appreciated your work to us, please.
kuona ndugu zetu jinsi walivyotukaribisha mahali hapa,
To see you guys to welcome us here
wakatupatia ofisi,
and provide us the different resources, including the office,
tukawa tunatumika bila kulipa chochote kile.
and working here without paying any kind of rent.
Sio kitu rahisi.
This is not easy.
Mimi ninaweza nikasema ya kwamba eti Mungu aliwaweka wao kuwa baraka kwetu.
Myself, I can say God was providing you here to be our blessings.
Nadhani na sisi pia tuko baraka kwao.
And we know even if ourselves, we are a blessing for you.
Kama jinsi kitabu kinavyozungumza, kitabu cha Biblia jinsi kinavyozungumza,
As the Bible says,
inasema ya kwamba anayepokea mgeni
the one who receives a guest,
wanampokea yeye Yesu Kristo
he received Jesus without none.
pamoja na Mungu aliyemtuma.
With God who sent Jesus.
Inamaanisha ya kwamba kumbe wao walipokea Mungu kupitia sisi.
That means you receive God or Son of God without none. When you receive us, that means you receive God.
Na kwa hiyo tunaweza tukaagiza kusema ya kwamba wasichoke na kutenda mema.
For that, we're gonna say to you, please keep going to do the better or the good things which you are doing to us, do to other people.
Kama jinsi mlivyosema ya kwamba eti tutaendelea kuwahudumia.
As you said here, if you're gonna keep going with us,
Ninajua ya kwamba Mungu atawabariki sana.
I know God is gonna bless you so much.
Na sisi tutaendelea kuwaombea.
And even if ourselves, we're
Chochote mnachokimiliki Mungu akibariki.
gonna keep praying for you, and we need you to success for everything which you are doing here.
Ninaamini ya kwamba tunakuwa wandugu.
I know my expectation is that we are not friends, but we are siblings.
Tunakuwa kimoja katika Yesu Kristo.
We are one in Jesus Christ.
Kwa hiyo Mungu atubariki sana.
Thank you so much, and God bless us.
Amen.
Amen.
Yako. Tuko mbele ya chakula, tunakwenda na kuweka chakula katika vitanga vya mikono yako. Tunaomba ubariki chakula, bariki sote watumiaji, kipate kuleta afya na nguvu katika mili yetu, katika jina la Yesu tuomba, amen.
Amen.
Nilikuwa mbali na uwepo wako, ukaniokoa Bwana. Nilienenda pasipo kujua, nilitenda pasipo kuona. Hatima yangu ilikuwa bure, maisha yangu yalikuwa si kitu. Wewe Bwana wangu kanisaidia sana. Nakushukuru kwa mema yote unayotenda maishani mwangu. Kama si mkono wako ningekuwa wapi Yawe? Neema yako ya ajabu yanipa tabasamu la milele. Kama si rehema zako ningekuwa wapi mimi? Umenifanya marashi ya wokovu nanukia, taifa ya kujue Bwana we. Umenifanya marashi ya wokovu nanukia, wenye dhambi waokoke. Umenifanya marashi ya wokovu nanukia, mataifa wakujue Bwana. Umenifanya marashi ya wokovu nanukia, taifa wakujue wewe Bwana. Haleluya. Asante Yesu kwa kuniokoa Bwana. Hata wanadamu waseme yao, hakuna anayejua ulikonitoa Bwana, ulikoniokota mimi Yawe. Hatima yangu ilikuwa bure, maisha yangu yalikuwa si kitu. Wewe Bwana wangu kanisaidia sana. Nakushukuru kwa mema yote unayotenda maishani mwangu. Kama si mkono wako ningekuwa wapi Baba? Neema yako
E Yawe, makambo eswi motema boye papa, motema pasi. Me naza na confiance na yo Seigneur. Expression ya confiance na nga eza poème oyo nasaleli yo. Poème.
Yawe oyo eswisaka motema, esimbisaka moto, etelisi miso, eza baspécialité na yo. Ate matisi nga tension, ebelisi nga estomac, nakobanga te, na lola Yawe nanga azali. Ata natangisi mai na miso, espoir esilinga na se, namata na ngomba na lola, solution ezali. Ata natangisi mpinzoli na chambre nga moko, tika nafukama na sekele, Nzambe akoyoka ngai, akoyoka ngai, akoyoka ngai. Ata bakangi batelefone, baboyi kotanga ta texto, baboyi koyambanga, lisungi ekouta na lola. Na vie na nga Nzambe seko.